Uta machozi unanipa amani, jamani, kupendwa ni raha, nishakuweka moyoni, umenitoa simanzi. Ligi la mapenzi gumu najua, ila tutatoboa inshallah. Umeliziba pengo, tutimize malengo. Kwa vile moyo wangu ushaumizwa sana, sitakutenda kipendaro, hivyo usiniumize mwana mwenzio. Mi ndo furaha ya mama yangu, na uridhike. Jinsi nilivyo ndivyo Mungu alivyojalia, alivyojalia.
Yes, hii hapa ni ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge. Siku fulani hivi kabisa ambayo ni ya kitofauti sana ndio siku ya leo. Leo nimekutana na mdada fulani hivi kabisa ambaye kwa 100% anatakiwa kupigana mastori mawili matatu machache kuhusiana na issue zake, asu zake, muziki wake, lakini pia kuhusiana na kitu ambacho pengine utakuwa ulikuwa haukifahamu kutoka kwake. Habari ya kwako?
Safi kama kawaida.
Kama kaa. Yes, nafikiri ndo mara kwanza kabisa wanaonekana mbele ya skrini ya kamera zetu. Kwanza kwa kujitambulisha majina vile wanakuitaga nani?
Naitwa Sue TZ.
Su TZ. TZ ndo jina lako halisi au ni jina fulani hivi kabisa ambalo umejipa kama brand?
Hilo Sue TZ ni la blandi tu.
La brand kama brand.
Yeah.
Sawa, lakini pia uhalisia labda unaitwa nani vile jina ya familia?
Naitwa Tina.
Tina kama Tina. Sawa, Tina ni mtoto wangapi kwanza kwenye familia yake?
Watatu.
Watatu. Kwa maana kwamba mpo kama watoto wangapi?
Tuko wanne tu.
Wanne. Wanaume wangapi, wanawake wangapi?
Wanaume wawili, wanawake wawili.
Unaweza ukawa kama ni mtoto ambaye labda yupo kivipi tofauti na wengine. Wewe tu ndo msanii pekee, kuna wengine labda pengine huwaga wanaimba?
Amna, ni mimi tu kwenye familia yetu.
Ni wewe mwenyewe. Aha, kwa nini labda umeona uwe tu msanii, uwe mwimbaji tofauti labda na kufanya shughuli zingine hizi?
Amna, nimeona ndo talent yangu, afu nimeona na kipaji cha kuimba, so nikaamua nisiende huko kote kuhangaika hangaika tena kipaji.
Aha.
Yani
Lakini pia kuna mtu ambaye labda anaweza akawa kama inspiration kwako au mtu ambaye labda uliwahi kumtazama kabla kuja kuwa mwimbaji au?
mimi nimeanza mimi kama mimi.
Oh.
Ya, sema katika sema namwangaliaga au sema namfuatilia, napenda niwe kama yeye, ni Zuchu.
Zuchu. Kipi ambacho labda kwa upande wako waga unakipenda sana kutoka kwa Zuchu?
Jinsi anavyoimba tu na jinsi anavyojiweka, yani kaka kiusanii kabisa.
Aha. Naamini kwamba kwa mtu ambaye anamtazama Zuchu kuna kitu fulani kabisa ambacho waga anakizingatia sana kwa upande wake. Tofauti labda na mavazi, tofauti na uimbaji. Unahisi kwamba kati yako wewe na Zuchu kunakuwa na utofauti gani fulani hivi ambao labda unaweza ukawa kama percent 50 hivi kabisa ambao mnatofautiana naye tu, zingine labda mnafanana.
Siwezi nikamlinganisha cause yeye ipo level za juu, alafu mimi bado ndo naanza, unaona? Bado najitafuta, cause siwezi nikajilinganisha naye.
Lakini pia kuna kitu ambacho labda ukijitazamaga unaona kwamba hapa angalau mimi nafanana na Zuchu. Kwa kipi labda?
Wote ni wanawake. Sasa nitajifananishaje? Wote ni wanawake. Siwezi kusema labda kanipita kitu fulani, labda imempita kitu fulani, hapana. Nasema tu kwa kuwa yeye ni msanii mkubwa, labda kanipita kuimba. Yeah, kwa sababu yupo level kubwa, mimi huwezi kufanisha na yeye, ila nitafika.
Tofauti labda na kukufananisha. Unajua watu kuna vitu ambavyo labda mtu anaweza akajiangalia penyewe, anajiangaliaga kwamba labda mimi kimuonekano, sijui tuseme shape, sijui tuseme sura, nataka kufanana na Zuchu fulani. Wewe kwa upande wako ni kitu gani ambacho labda ukijitazamaga unasema kwamba hapa angalau kidogo namfanana licha ya kuwa simbi kama yeye?
Hamna, si tufanane.
Hamna. Sawa, mziki wako labda utakuwa unaufanya kwa takriban kama miaka mingapi hivi toka uanze kuimba?
Mitatu.
Mitatu. Kwa maana kwamba sasa hivi una mangoma yapo ndani au yameshakuwa official kabisa yapo online?
Zingine zipo ndani, lakini kuna nyingine zitaachiwa tu hivi soon.
Hivi soon. Mpaka sasa labda ngoma ambazo zinatambulika na watu ambazo labda zipo official ni kama ngapi hivi?
Kwa ambayo imeachiwa hapo mtandaoni ni moja kwa kweli. Lakini kuna nyingine mbili zinataka kuachiwa mfululizo. Yeah.
Sawa bana, hii hapa ni ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge. Siku fulani hivi kabisa ambayo ni ya kitofauti sana ndio siku ya leo. Leo nipo na Sue, napiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na shule ambayo ipo. Lakini pia nimesikia kwamba ni kama mwandishi fulani hivi, labda umeanza kuandika lini na umeandikia wasanii kama wangapi hivi ngoma?
Na kama miaka miwili hivi nyuma.
Miaka miwili unaandika. Kwa shughuli ambayo labda ulikuwa unaifanya kabla ya kuja kuwa mwimbaji rasmi kwenye kazi zako ilikuwa ni uandishi.
Yeah.
Lakini pia ni mtu gani ambaye mnakuwa mnashirikiana naye sana kwenye kuandika? Maana naamini kwamba shughuli ya uandishi si ya kitoto.
Nilikuwa naandika mimi kama mimi tu.
Umeshawahi labda angalau kuandikia wasanii kama wangapi hivi ambao pengine wanaweza wakawa na majina au wasio na majina?
Tuseme ni mmoja, kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu, alafu tulikuwa tunaishi pamoja kwa hii safari ya muziki tumeanza pamoja. Yeah.
Ilikuwaje labda kwenye kutueleza kwa machache kipindi hiko unamwandikia nani nani, labda kwa kumtaja kwa majina, pengine inaweza ikawa credit ya kwako,
Sasa nikimtaja jina ndo atafanya nini? Kwa sababu ananijua.
pengine kuwajuza watu ambao wanatutazama.
Okay. Aitwa So.
So kama so nipo busy.
Yeah.
Umeandika ngoma kama ngapi hivi, na ngoma ambazo labda pengine utakuwa umemwandikia zimeshatoka au bado zipo ndani?
Zimetoka nyingine kwa kabla hajapata sijui tuseme ndo management kama ndo nini, ndiko tulikopo naye tulikuwa tunaanza wote muziki. Yeah, ndo tulikuwa tunatunga pale, alikuwa anaimba.
Ukaandika ngoma kama gani na gani hivi?
Kama mnaifahamu Lalalala. Yeah, na nasikia na ipo trending na watu wanaijua.
Yenyewe tu hiyo, hakuna nyingine?
Zipo, lakini kuna baadhi tulishirikiana, lakini nasema kwa upande wangu tulosema nimetunga mwenyewe. Yeah, hii.
Kama ipi ambayo labda mtakuwa mmeshirikiana Huyu wa sasa?
Huyu wa sasa. Yeah.
Kwa maana kwamba unaweza ukawa umeandika verse ya kwanza, ya pili, au umeandika angalau chorus.
Yaani tulikuwa tunashirikiana wote kiujumla. Kwa sababu siwezi nikasema ba nimeandika hapa verse ya kwanza ya pili ano. Kila mtu alikuwa anakuja na idea yake. Hapa na hapa ika hivi, hapa ika hivi itakaa sawa. Yeah.
Labda kwa kumuelewesha mtu ambaye anatutazama kwa wakati huu, labda ni kipi ambacho unaweza ukawa kama ulikiletaga kama idea kusema kwamba hapa inabidi tutoe hii tuweke hii, kama idea fulani hivi ambayo labda alikuwa nayo mkabadilisha kwenye kurekebisha?
Wote tulikuwa na idea moja. Yaani tulikuwa tunashirikiana. Sasa mimi nimetoa idea hii kati ya hapana. Kwa sababu ile nyimbo ilikuwa kama sijui sema ni nyimbo ya mapenzi. Nadhani sijui ushawahi kusikia. Yeah.
Sawa bana. Kwenye career yako nafikiri mpaka sasa una mangoma, lakini pia tofauti na mangoma umekutana na wasanii, na miongoni mwa wasanii ambao pengine utakuwa umekutana nao nafikiri hata wao unawafahamu akina Follow. Labda umekutana vipi kwanza na Follow mwenyewe?
Mimi na follow tukutania studio. Yes.
Labda alikuwaje kwa historia fupi?
Yeah, siku ya kwanza kupuka nilikuja pale studio nikamkuta producer tu peke yake, producer na wasanii wengine. Yeah. Nikaa namuulizia labda mtu ambaye anasupport watu hivi na hivi na hivi. Wakaniambia. Basi nikasema basi haina noma, nitakuja siku nyingine. Ile nataka kuondoka ananiambia niache namba, nikaacha namba kweli. Nikakaa kesho yake asubuhi nasikia simu inaita. Yeah. Ndio akanipigia Blaza DM ya. Kanipigia Blaza DM akaniambia hivi, nimesikia jana umekuja studio kwangu hivi na hivi na hivi, nikamwambia ya. Akaniambia njoo nasikia una kipaji. Nikamwambia okay, haina noma. Ndio nikafika studio tukakutana hapo. Na wakina follow tukaanzia hapo hapo.
Na kipindi kile labda unafika pale studio ulikuwa na matarajio gani? Labda ulikuwa unaenda kurekodi ngoma ya kwako au kuna mtu pengine anaweza akawa amekusogeza pale ndio ukaja kukutana nao hivi?
Yaani short pale tulikuwa tunapita. Yeah, kama njia tu.
Sawa bana. Follow labda ni nani kwako, kwa mtu ambaye pengine atakuwa mfahamu zaidi? Mahusiano yako na Follow?
Ni CEO wangu.
Ni CEO. Kwa maana kwamba upo kwenye kundi lake, si ndio hivyo?
Yeah, tupo.
True Music au
No, Bana Ponga Family.
Banaponga Family? Kipi ambacho labda pengine kinaweza kikawa kama kimekuvutia hivi kwenye kuingia moja kwa moja kwenye Banaponga Family? Na upo vipi labda pale kimkataba au
Ipo kimkataba.
kimkataba? Kivutio kwako?
Nimeona tu kundi linalofaa, yaani linapambana sana kwa ajili ya kipaji chao. Na mimi nikaamua niingie humo.
Na umeijoin hivi kwa takriban kama wiki au miezi mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Kwa baada ya miezi mitatu unasepa
Yaani nini sijakuelewa.
au mpaka sasa labda utakuwa na miezi mitatu toka ujiunge?
Yeah, mpaka sasa niko na miezi mitatu.
Ukiwa na miezi mitatu.
Yeah.
Sawa bana, kipi labda ambacho tukifahamu kutoka kwako na ungetamani angalau nikuulize?
Kitu gani?
Kitu chochote kile ambacho unahisi kwamba ulitakiwa niulize hichi.
Kitu gani sasa?
Hakuna.
Kitu gani? Mimi sijakuelewa bado.
Hakuna kitu chochote ambacho uwaga unatamani labda uulizwe lakini mpaka sasa hujawahi kukutana na hilo swali.
Hamna, mimi swali lolote nitakayokuja mimi najibu. Lolote, yani nitakayokuja mimi najibu tu.
Aha. Sawa bana, upo kwenye mahusiano
Yeah.
na msanii?
No.
Sio msanii, mtu kawaida tu.
Yeah.
Lakini umeshawahi kuwa kwenye mahusiano na msanii?
Yeah.
Wa hapa au wa huko nje?
Kwa huko huko.
Wa huko huko.
Yeah.
Kuna changamoto gani labda kwenye kutoka na wasanii? Naamini utakuwa na experience.
Changamoto zipo nyingi. Kwa sababu tukutana wasanii au kifano mimi labda nikipata collab au yeah, tuseme nikipata collab.
Mara nyingi sana inaleta changamoto kwa pale nikipata collab labda na mwanaume, afu ikifika ule muda wa kushuti, si unaelewa vile kama akupo mtu wako pembeni, maana huwezi ukashuti bila mtu wako pembeni. Yeah, kwa akiwa mtu wako pembeni lazima unakuwa unatetemeka. Ukishikwa hivi anakukazia jicho, ukifanya hivyo anakukazia jicho. Yeah, changamoto zipo nyingi sana.
Hizo ni kwa upande wako, lakini pia kwa upande wake sasa.
Na yeye zipo.
Hivyo hivyo.
Na akipata collab na mwanamke mimi lazima nitakupo pale. Yeah.
Kwa unakuwa unamchunguza. Hivi huwaga unamchunguza mume wako tofauti labda anakuwa msanii au mtu yoyote labda ambaye huwaga upo naye kwenye mahusiano?
Yeah. Mimi sina habari ya kufuatiliana.
Wivu huna.
Wivu haukosagi kwa mwanamke. Yeah.
Ni kipi labda ambacho unakuwa upendi kukiona kwa mwanaume ambaye unatoka naye?
Sipendagi yule mwanaume ambaye hajatulia.
Hajatulia kivipi? Labda anatoka toka sana kwenye kutafuta madada.
Yaani yani ile yani sasa sijui niseme kutokutulia kwake, labda niseme labda kusikia labda tetesi, labda anatoka na mtu fulani, anatoka na mtu fulani, anatoka na alafu nikija kuchunguza ni kweli. Hainipendezi.
Kwa anaweza akawa na skendo zingine tofauti na za mapenzi, mnakaa tu poa mnaishi.
Namuelewesha, akikataa kunielewa basi kila mtu atafanya kwake.
Sawa bana, sasa hivi kidogo mtu angetamani angalau kukufahamu zaidi. Una umri kama gani?
Bado mdogo sana.
Kama takriban kama miaka mingapi hivi zinacheza?
Mimi nilikuwa miaka 19.
19. Kwa maana kwamba unaelekea 20.
Yanaelekea bado bado mpaka mwezi wa 12 huko.
Ndo tarehe zako za kuzaliwa hizo au?
Of course.
Mwezi wa 12 tarehe ngapi?
Tarehe 2.
Tarehe 2. Ebana, mimi nazungumza na Sue, hii hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge. Kitu ambacho watu wakifahamu kutoka kwako ni kipi? Lakini pia kuna zile ambazo mtu anaweza katamani kuzifahamu kutoka kwako, hususan kuhusiana labda na uhalisia wako, maisha kawaida. Zuu anatokea kwenye familia kama ya aina gani hivi? Matajiri, life ya kawaida nomo, how?
Mimi siwezi nikasema ni matajiri au maskini. Yaani mimi naona maisha tenga, ila tuseme kama kula tunakula, yani siwezi sema, yani tuseme babangu sijui kajipata kidogo, yani tuseme familia yetu sijui imejipata. Kozi hatusumbuki na kula. Kama mavazi, yani kila kitu napata, nguo, nasuka ninachotaka, napewa ninachotaka, kwa siwezi nikasema, yani siwezi nikatabiria ile sehemu tulikopo nayo. Siwezi nikajua kama ni maskini au ni matajiri, ila watu wa pembeni wakituangalia ndio wanaweza kutufananisha. Ni maskini au ni matajiri, tupo katikati.
Sawa, swali la mwisho kwako, natamani kufahamu tu kupitia wewe kuhusiana labda na namna ambavyo unakuwa unaendesha mahusiano yako. Kwenye kutaka kutoka sehemu, haijalishi inaweza ikawa kwenda kushoot au kwenda kwenye shughuli nyingine ambayo pengine usingetamani kumuelewesha mtu sana ili uifanye. Unakuwa unamwaga mtu ambaye yupo kwenye mahusiano na wewe au unakuwa unaomba ruhusa?
Lazima niombe ruhusa kwanza kutoka, na pia nikitaka kutoka lazima nimuage. Akiniruhusu namuaga naondoka.
Kwa unakuwa unazingatia nini sana kati ya ruhusa na kuhaga? Maana kunakuwa na vile vitu ambavyo mtu hutakiwi kuomba ruhusa. Imeshawahi labda kukutokea hivyo?
Naombaga ruhusa. Na kitu ambacho yeye ndo anakipenda.
Kwa mtu asipokubali mtu ambaye yupo kwenye mahusiano na wewe, unaacha kabisa hata kama kilikuwa muhimu sana kwako.
Yeah. Nitaacha kwanza, kashakataa mimi nitafanya, afu ndo nipo naye kwenye mahusiano. Yeah, lakini kama ikiwa kitu muhimu yeye mwenyewe atajua hichi kitu muhimu lazima akakifanye, hawezi akanikatalia.
Akikataa sasa hapo inakuwaje?
Hajawahi na sidhani.
Ikitokea sasa anakataa sasa kwa upande wako inakuwaje? Sasa unafanyaje? Unajichukulia maamuzi mwenyewe au?
Nitabaki kwa yeye ndo mtu wangu. Yeah, siwezi nikaforce sehemu nikaenda, labda sija akanifuata huko akatokea hapo mwingine. Yeah. Nitabaki.
Ni tabia gani za wanawake hapa ambazo kabisa unakuwa huzipendi? Madada.
Mimi kwanza ananishangaza wanawake huku, yani wanapata mimba sana, yani ukuta mtu msanii ndio, lakini ukuta labda hajakaa, hana hata mwaka kwenye nani yake ya. Unakuta na mimba, masu hivi, masu hivi, mimi sipendagi hivyo. Yaani kishaje kwa msimamo wangu bwana, mimi nimeingia katika usanii, nataka nitimize ndoto zangu hivi na hivi na hivi. Na wazazi wangu wamenisupport. Ya, nataka niwaonyeshe kama wazazi wangu kama nafanya kweli, ya, naweza.
Sawa bana, miongoni mwa ngoma ambazo umezitaja hapa kwamba umeziandika kuna Lalalala. Angalau ningependa kusikiliza ka freestyle tu ka dakika kama moja hivi, kwa kuwa wewe ndio mwandishi mwenyewe.
Ya nyimbo gani?
Lalalala hiyo.
Haina noma.
Shika basi mic.
Utamu asali nyuki wake mkaa, tamu hatari yamenishika pa maumivu kwa mbali, ila naona raha Kwengine sijali, mie nisije nikafa. Wamepita wengi 85, nipo kwenye trendi na sishuki ng'o, atanionga na renji ndo wake msemo, yatani wa mapenzi na siku mingo. La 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 la.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.